Ni David Agundua. Tukianza taarifa zetu, washukiwa 16 waliokamatwa na kufikishwa mahakamani kwa madai ya kumdhulumu mwanamke dereva wa kigeni wiki iliyopita watasalia korokoroni kwa siku 15 ili kuwezesha polisi kukamilisha uchunguzi. Wakati huo huo, wahudumu wa bodaboda katika kaunti mbalimbali nchini wamelalamika dhidi ya operesheni ya polisi inayoendelea kote nchini.
Hakimu wa mahakama ya Milimani Robert Shikwe aliamuru washukiwa 16 waliokamatwa na kufikishwa mahakamani kufuatia madai ya kumdhulumu mwanamke dereva wa kigeni wiki iliyopita kuendelea kuzuiliwa kwa siku 15 katika kituo cha polisi cha Gigiri ili kuwezesha polisi kukamilisha uchunguzi dhidi yao. Upande wa mashtaka ulieleza mahakama kwamba kesi hiyo ina uzito mkubwa na kwamba inahitaji muda zaidi kuchunguza washukiwa. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 24 mwezi Aprili. Washukiwa ambao wanajumuisha wanabodaboda na madereva na makondakta wa matatu wanahusishwa na kumdhulumu kimapenzi mwanamke dereva wa kigeni tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu na kumuibia simu katika barabara ya Forest hapa Nairobi. Aidha, Zakaria Nyaora Obadia ambaye polisi wamemtaja kama mshukiwa mkuu wa kisa hicho kutumia vitoa machozi huku wakifyatua risasi hewani ili kutawanya wanabodaboda walioandamana katika kituo cha polisi cha Kerugoya wakitaka pikipiki za wenzao zilizokamatwa kupitia operesheni kuachiliwa mara moja. Wahudumu wa bodaboda katika kaunti za Kajiado, Isiolo, Bungoma na Kirinyaga walilalamikia operesheni ya polisi inayoendelea kote nchini. Wahudumu hao walisema kwamba hawapingi amri ya rais, lakini wanasema kuwa polisi wanatumia amri hiyo kuwanyanyasa.
Hata ukimwambia uko na kila kitu asikii, amekataa. Vita tu ndio wanatuchapa huku.
Hatupumui. Sasa kutoka asubuhi niko na 50, sasa nashindwa. Hii ni kukula kununulia watoto maziwa ama ni nini?
Nilikuwa naomba tu kidogo tu tupatiwe muda tujipange.
Wanabodaboda wote wanatakiwa kujisajili upya kwenye wavuti wa NTSA kabla tarehe 21 mwezi huu. Aidha, kila mhudumu wa bodaboda atatakiwa kuwa kwenye chama maalum kinachotambuliwa na NTSA. Seth Olale, NTV.